Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, kullu ghulamu muttahina biakikatihi, kila mtoto amewekwa rehani kwa hakika yake. Tudhbau anhu yaumu saba, huchinjiwa mtoto huyu siku ya saba. Wayuhlaku rasuhu, na hunyolewa nywele zake. Wayusamma, na huitwa jina lake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ibada hii ya hakika ni katika sunna moja iliyowekewa msisitizo sana juu ya watoto wetu. Unapopata bahati Allah subhanahu wa ta'ala akakuruzuku watoto, basi hakikisha kwamba unawafanyia hakika, kwani Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameshatuambia kwamba mtoto huyu unapomzaa anakuwa yuko rehani, ili umkomboe ni umfanyie hakika. Na ni sunna katika siku ya saba, kama utaweza, mtoto wa kiume umchinjie vichinjo viwili na mtoto wa kike umchinjie kichinjo kimoja, yani kama ni mbuzi au kama ni kondoo. Na baada ya kufanya hivyo, unamnyoa nywele zake, unazipima nywele zake kwa sonara na unazitolea sadaka, lakini pia unampa jina. Kama umeshindwa kufanya siku ya saba, basi ni sunna ufanye siku ya 14 au siku ya 21, au ikishindikana basi ufanye kwa wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekupa nafasi na uwezo. Lakini usiache kumfanyia mtoto wako hakika, kwani hili ni komboleo kubwa sana la mtoto wako kutokana na rehani ambayo umemwekea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuyatimiza yale yote ambayo twatakiwa kuyafanya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.